Yes, how are you my good people? I hope mko fiti jioni ya leo. I just hope mko poa penye mko mnaendelea salama. Actually, mimi niko mzima pia na nashukuru Mungu. So kwa nianze kwa kusema ya kwamba kama ni mara yako ya kwanza kukutana na mimi ama na hii video, ni kwamba naitwa Debby na karibu sana kwenye hii channel, okay? Karibu sana na ujisikie ukiwa mahali ambapo panastahili. Na kwa wale ambao ni loyal fans wangu ama to my returning subscribers, niseme kwamba asanteni sana kwa kustay tuned, si ndio? Si jambo la kawaida, licha ya kwamba kuna wale ambao wanaongea kinyume, lakini wale ambao wamedecide kustay, I say asanteni sana kwa our place, na pamoja tutasonga mbele, si ndio? Tutaenda far pamoja. Na ikiwa ya kwamba wewe huwa tu unatazama video zangu na hujawahi chukua maamuzi ya kusubscribe, acha nikwambie tafadhali, siku ya leo fanya uamuzi uweze kusubscribe kwa channel yangu na Mungu atakubariki sana. Utakuwa unanisaidia pia mimi, na kwa hilo mimi nashukuru, nasema asante sana. Okay? Yeah, guys, so bila kupoteza time, ninataka kwenda one on one, moja kwa moja hadi kwa mjadala wa siku ya leo guys. Yes, so leo nataka tuongelelee kuhusu ile announcement ambayo imefanyika. Kama mlikuwa live wote mliona announcement ambayo imefanyika, ile tulikuwa tunaambiwa ni surprise, big surprise ama a big announcement. Wakusema ni announcement but walisema ni surprise, lakini imetokea ikiwa ya kwamba ni announcement that has surprised many. So guys, mi nianze na kusema kwamba ni ile ilikuwa inafanyika kwa Malaika Kimani wakiwa pamoja na Fredrick, si ndio? Freddy. Yes. So wote mumeona, actually ilikuwa hii announcement ilikuwa ifanyike jana, yesterday. Jana tulikuwa live, we waited for Mr. Right, tukamungoja, tukamungoja. But unfortunately hangeweza kumake kuingia live pamoja na Malaika kwa sababu ambazo hazingeweza kuepukika. So mnajua he was on his shughuli zake na hangeweza kabisa kufanya nini, kukaa live, na kwa ajili ya hilo hatungeweza kupata ile ujumbe jana, ikapostponiwa, na hivyo ndivyo basi tumepata leo, si ndio? Tumeipata leo loud and clear, si ndio guys? Unless uniambia hukuwa. Yes, so announcement ambayo imefanyika siku ya leo guys, katikati ya Malaika na Fredrick ni kwamba wamekuwa kwenye mahusiano for so long, for some time now. Nyinyi wote mnajua, hata wakati yalitokea Malaika akapost pale pictures akiwa na mpenzi wake, mliona, si ndio? So leo ndio wameamua waka-announce ya kwamba the announcement, tulikuwa tuna expect vitu mingi manze. Unajua hata mimi nilikuwa na expect. Now I have to congratulate them officially. I've been doing so, nimekuwa nikawa congratulate hivyo nikisema kama kweli wamerudiana, okay? Mkisikiza vitu zangu nilikuwa nasema kama kweli wamerudiana, congratulations. Wengine wanakuja wananiambia, oh, wewe mchawi, wewe nini, wewe nini. Hiyo ni shauri yenu, mambo yenu ya uchawi, shauri yenu, wala hainihusu. So guys, na leo ndio wamekaa hivi wakaamua sawa wa officialize mambo. Kumbe mambo haikuwa vile tulikuwa tunadhania kwamba wako pamoja. Hata mi news leo nilikuwa nafikiri wanataka kusema tuko pamoja, ama nilikuwa nafikiri wanataka kutusurprise watuambie Freddy amechukua ndege ako Norway juu. Mimi nilikuwa nishajua obvious MK haiwezi kuwa ako Kenya. Okay? Unajua kama ushawahi safiri, unajua different ya Kenya na hizi maisha za majuu. Once you see that, ukiona tu even one thing like this, unajua hapa si Kenya. Kidogo tu hivi unajua okay, this si Kenya. So yesterday I already knew MK hawezi kuwa ako Kenya. Hata kama anasema Freddy ndio huyu anatujoin 20 minutes, I knew maybe it's going to be through online. Maybe a video call, voice call, ama yani something tu. I knew kitu ya kwanza nilijua yuko wapi? Hayuko hapa kwa masafara hapa Kenya, si ndio?
So na tuka expect me I was expecting wa mambo imeenda viwango vingine, and I was so happy for them because honestly katikati yangu na Fredrick there is nothing going on. Okay, si niliwaambia mi huwa sifichi kitu, nasemanga mambo openly. We don't communicate. Once tulisuluhisha mambo tuliachia hapo. Okay, I saw that there is no need nishinde nikipost na mpost picha zake zenye nilikuwa na, even I deleted the photos kuonyesha kwamba sina chuki ndani yangu na yeye sina chuki. Nataka amani kabisa, na nilimwambia nataka amani, na hivyo ndio mambo iko. That's why I deleted hizo picha nilikuanga nimepost, nilizifuta by the way. Mkiangalia vizuri wall yangu mtaona ziko. I removed everything because niliona there is no need of me having his pictures na we are no longer together, si ndio? Ni za nini kusema kweli? Ni za yeah. And so video ya leo naenda kuifanya kuwe fupi kabisa, ni kutoa tu maoni yangu kulingana na ile announcement ambayo imefanyika leo. Hii tu ni maoni yangu, ya opinion yangu, kila mtu ako na yake. Now this is mine. Uko na yako, yule mwingine ako na yake, yule mwingine na yake, si ndio? Announcement imetoka leo ni kwamba Malaika na Fredrick, they are no longer in any dating relationship. Okay? Kama wako na relationship basi ni ya urafiki tu, that friendship. Na yani friendship ya kusema tu ya kwamba ni watu ambao waliwahi kuwa pamoja but now they are friends. Meaning hata Malaika anaweza attend wedding ya Freddy, hata akuwe msimamizi hapo, yani pale unaona, juu hawana kitu, hawana kinyongo, hawana mahusiano. Na vile vile Freddy inamaanisha anaweza kuhudhuria hata Malaika akatangaza harusi kesho, Fredrick anaweza fanya nini? Kuhudhuria. Unaona? Hivyo sasa wamesema hawana mahusiano ya urafiki tena, imeisha, na wameweka publicly ya kwamba imefanya nini? Imeisha. So mimi niseme ya kwamba it is a very good decision. Kwanza Fredrick, hongera sana. I was really expecting that from you because I know uko na wisdom. Okay? I knew wewe ni mtu wa wisdom sana. You are going to make a wise decision. And indeed you've done that. Ume make a very, very, very wise decision that is going to help you wewe kwa maisha yako na ule ambao unaenda kuwa next. Okay? At least you are free. And I liked the verse that you quoted today. Nime like ile verse you quoted. You know many are just listening, watu walikuwa wanasikiza wako tu na pale kwa comment section watu wako tu ta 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 ta. But this man aliongea kitu ambayo I don't know if you guys understood. I don't know. Alisema in parables but he was straight to the point. Na mkashinda, oh, hujatujibu, Freddy, we are waiting, tumekuuliza swali hujatujibu. Na hiyo alijibu kitambo na akapita. Lakini hamuku understand. Alikuwa straight in parable but straight to the point, okay? Ile verse aliquote ya nani? Ya Eve na Adam. Si ndio? Si mnajua? And that's very, very wise, Fredrick. It's very, very wise. Juu in Bible, Adam was created first. And then Eve was created kutoka kwa mbavu ya Adam. So who was created first? Aliwauliza hivyo. Who was created first between Adam and Eve? Watu hawataki kusikia hiyo, wanasema tu. Yeah, so fans nao hawataki kusikiza hiyo. Walikuwa kwa vitu zingine, unaruka, mbona unaruka swali? Na amewajibu. Yeah, akamove on kwa shughuli zingine juu Adam ndo aliumbwa akiwa wa kwanza, ndio Eve akaumbwa akiwa wa pili. Eve aliumbwa kutoka kwa ubavu ya Adam. So in this case, kulingana na ile swali mlikuwa mmemuuliza miaka, who is going to be the, who is supposed to be ahead of each other katikati ya mwanaume na mwanamke, nani anafaa kuongoza kwa miaka au nani anafaa kuliko mwingine na umri? Of course it's Adam, si ndio? Si ni mwanaume, because they were created first. And this is what I've been telling you guys. When you are going to marry, make sure wewe mwanaume you are the head of the house kwa kila kitu, in everything. Juu once utaanza kusema miaka is just a number na uoe mtu ambaye anakuliko umri, mara kwa mara hiyo ndoa itakosa heshima.
From time to time mtakuwa na heshima issues, mtakuwa kidogo mkikosana hivi, yani ndoa itakuwa ina heshima kabisa. Hata msione wale ambao wameoana ati mabibi ni wakubwa kuliko wanaume wao na wanaishi, mufikirie wako na amani ndani ya nyumba. You are seeing them outside, what about inside? Kuna kuanga na madharau sana, kuna kuanga na madharau ya hali ya juu. So Frederick, that was a very wise idea. Hata mimi ndio maana nikaangalia na nilimwambia sitaki kuliko mwanaume hata na 1 year hivi. He must be ahead of me as the head of the house. Mimi ni shingo, yeye ni kichwa. Ndio maana tunawaitanga kichwa, sisi tunakuwa shingo. So that all the time akiongea nafaa kunyenyekea, nisikie. Nisikize anasema nini. Aongee nikiwa nimenyamaza kama head of the house. Lakini ukipata mwanamke ni mkubwa, wanakuanga na kukoseana heshima, lakini huwezi jua. Wachana na watu unaona kwa mitandao wanasema si nani alioa na nini ni mkubwa, si nani alioa na nini ni mkubwa. Umewahi enda kwa ndoa zako, kwa nyumba, ndani ya nyumba ukaona? Wachana ile unaona social media. Umewahi wafuata ndani ya ndoa? Huwezi. Na by the way, Fred ni mdogo. Fred is a very young man. Very young. Ni ile tu brain wise ako so mature. Okay? Kiakili Frederick is so very very mature. Akiongea hivi ataliko hata watu wenye wako na miaka mingi kumliko. Okay? Yani hapa amezeeka kwa akili, inafanya kazi sawa sawa. Okay? Lakini when it comes sasa kwa miaka 1 2 3 naamba kuhesabu, he is young. Mimi hata namliko na ngapi? Na hiyo 33 yangu naliko Frederick na 3 years. You can imagine. Sasa angeenda kwa hiyo ndoa angekaa namna gani? Okay. Then kuna wale watu wenye ni wa positive thoughts, yani negative thoughts, not positive, negative thoughts. Wataanza kusema ho, mumewachana chini uchawi, mumewachana chini umemroka. Nobody is rokering no one. Hakuna mtu anaroka mwingine. When someone makes a decision from heart, actually anakuanga huru, huru kabisa. Okay? Nani atamroka? Mimi hata mlisema niliroka Frederick, na sincerely speaking from the heart na from mbele ya Mungu, sijai mroka na siwezi mroka hata saizi. Siwezi. He has the right to make his decision as a man. Maisha si yake. Ni yeye anafaa ajue ni nani anaenda kuishi na yeye, ni nani hataki, na ni nani. Even as we speak right now, msidhani ako single. Frederick is in a very, very serious and happy relationship with a very, very young girl wa tribe yake. Tunaelewana vizuri? Ni vile hataki mambo yake ikuwe online. Aka ni ule kanasikia kanasemaka kachungwa ama ni minji minji, kaminji minji ama kashungwa. Na msichana anajulikana mpaka kwao, everything is formal, yani wako poa. Okay? Size yake kabisa. Hakuna cha uroki hapa ama uchawi ama kuendewa ama kufanya nini. Aliangalia, akafikiria vile anafikiria hivyo, akaona is nice, nioe mtu ambaye mimi namliko, akatafuta na ako na yeye. And I want to say congratulations, and that was a very good idea, Frederick. Mungu akubless sana, na as you step forward, Mungu ang'arishe hata njia zako izidi kung'aa. Every step you're going to make from now onwards iziendelee kung'aa kama vile zimekuwa ziking'aa in Jesus name. Na to you Malaika, pia niseme congratulations tu sana. Hata sisi ladies MK, ni vizuri ukitembea na mtu ambaye unajihisi vizuri ukitembea na yeye. Si ati unatembea na mtu akiangaliwa, mtu anakuita your son na ni bwana yako. I mean, it's not making no sense. Si mbaya, okay, watu chukulia roho juu, oh, age is just venye nimesema, but to me, I don't know kuhusu wewe, but to me, mimi hata heri nipate kamzee kanaenda hivi, I will be very happily married to that man. Juu nitajua ananiliko umri. That has been always my prayers. Nipate mwanaume ambaye ananiliko na umri. So Malaika, we usi give up wala usi mind. And mmefanya vizuri kuweka mambo publicly. Imagine your blessings is going to locate you kabisa. Na utakuwa happy, utapata mtu ambaye mnalingana ki age na mtaishi a very very happy life. You still have long way to go, bado uko young na ni mambo mengi sana utapatana nayo mbele. Na.
Hii si advice kwako Malaika, I'm not advising you, tafadhali. I don't want it to sound as if I'm advising you. Siku advise, ulisema ya kwamba I can't advise you and I accepted that. Ni ukweli, I cannot advise you. Hii ni maoni yangu. So yoyote atakayesikiza haya asikiza akijua ni maoni ya Debby. Eh? Sijapepea mtu mawazo. Kila mtu ako na mawazo yake. So mi Malaika, pia wewe ulifanya vizuri kufanya uamuzi, uka stand strong, ukakubaliana na uamuzi na mkakuja live kutangaza. Ipo Mungu akakutimizia hitaji ya moyo wako, ile kitu Mungu anajua mpaka ndani ya moyo wako, ile unahitaji, kile kiko ndani ya moyo wako, Mungu akakutimizia in Jesus name. Juu nilijua hata kama ungerudiana na Fredrick, results zingekuwa kama hizi za leo hivi. You know why? Fredrick is a very very clever man. In case you don't know. Mnamuonanga tu ni mpole hapo ati anacheka anacheka. Brain wise, huyo ukimkata hivi damu inatoka ni ya Kibajaluo. Huyo ni Jaluo original. Damu yake hivi ukikata inatoka inasoma Wajaluo. Haina mix ati huyu Mjaluo na nani. Ni Mjaluo pure. So ni mtu ambaye anafikiria. Wewe utakuwa tu hapo umemkufia umemkufia, lakini yeye ile mambo anafikiria, my friend, huwezi elewa. So Malaika, God atakubless, wala usijali, usimind, na ni kitu poa kucome up hivyo na kutangaza. Unajua hata mimi how I reached here, you know. Vile nilifika hapa penye niko, unajua. Fans wamekuwa wakisema mambo, mi nanyamaza tu, maana hawajui, lakini mimi na wewe Malaika tunajua vizuri how I ended up here, si ndio? Wengi wanasema ni mimi nilienda kuharibu kule, ni mimi nilifanya aje, lakini MK, you know very very well how I ended up here, si unajua? Na hiyo si ni siri yetu wawili as kama ladies, na nitaikeep ikiwa sealed unless uianzishe mwenyewe, kama vile umeanzisha ugomvi juzi, ikabidi nimekuja kurespond. Okay, mi unajua ukinitacha kule inafiti nikuje nifanye nini, ni respond. Kwanza kabisa niseme Malaika, kama kuna vile nimewahi kukosea in any way, I say pole sana, na chukulia tu kama mambo ya online, si ndio? Sina ubaya na wewe wala sina kinyongo, sina nguvu ya mapishano kabisa. Wale wananijua wanajua, those who know me know, wanajua mimi mtu wa aina gani. So vile nilikuja ndio nifike penye niko hapa saizi, Malaika, wewe unajua. Yes, you know. So na haina haja tuende kwa mambo mengi, haina haja tuende kwa mambo mengi. Hata kama ulifika mahali ukasema nimerokana, na kusema ukweli mbele, hata kama ulifika mahali ukasema nimerokana, unajua vizuri ya kwamba sikuwa nimewairoka mtu yote. Hata nilikuja inbox yako hiyo siku nikakwambia, Malaika, kweli ni wewe umeyasema haya, sincerely speaking. Nikakwambia ni sawa, nimekuachia Mungu. Why did I say so? Because wewe mwenyewe unajua nilifikaje hapa, nilifikaje hapa, wewe mwenyewe unajua, si ndio? Hiyo si ni mambo yetu, why bring it here? So niseme tu kwamba nakutakia mema na please let us keep that amani. Hakuna ugomvi, hakuna kukosana. Mi sitaki kukuwa na chuki na mtu yoyote, like I told you, tafadhali. Mi si mtu wa kuchukishana, sina hiyo time, sinanga. Let us keep peace. Okay, nafurahia vile ulisema kwamba mafans wasinitache kule. I appreciate sana. Jana enyewe hawakunitacha, hata wengine walikuwa wanatacha, nasoma tu comments ati Debby is typing and deleting. Mwingine alinichekesha hapo akafanya nikacheka tu kabisa, na it was in blanket. Ati Debby analilia hamamu. Hiyo kitu silinikuza wewe. Nilicheka, nilicheka sana. So guys, to keep peace ndio kitu ya maana. Unajua after hii ni online na hii kitu unafanya online pia inaweza ikakuhaunt wewe ama ikakucost wewe in some way or another baadaye. Okay, ndio maana nasema tu maintain tu peace, Malaika, na hakuna shida. Mimi na akina Freddy we are peaceful. Nimesema hatuongeleshani, mnisisikie hivi mseme tunaongea, hatuongeleshani kabisa, yani hakuna communication, but we are okay. Tulisameheana na we are good na hatuongeleshani kabisa, okay, lakini tuko sawa na Pia Senior Dave vile vile. Nakumbuka hata Senior Dave is a very good guy. Hata ni alinitakia niingie channel kuanzia kitambo sana. Alikuwa ananiambia, "Debby, ulete channel yako ni kuadvertise for free." Namwambia, "Bro, sijajipanga, ni sijui nitaenda kuongelelea nini. Mpaka nijipange ndio nijue nitaongelelea nini kisha nitakwambia." Imagine he kept on saying, hata nikiwa majuu alikuwa ananiambia, "So ulete ni kuadvertise utapata nini followers, alafu utafikiria kitu ya kukuambia." Namwambia sijajipanga. Lakini sasa while I was telling that, mambo ikachipuka na Mungu akanitumanishia Malaika. So thank you guys, na Mungu afanye nini? Awa bless tu sana, tuzidi kuombeana. Msifurahie wala kucheka yale ambayo yametokea kwa mambo, kwa maneno ya Malaika tafadhali. Everything happens for a reason kwa wakati wa Mungu. Na wale ambao watacomment kwa hivi, don't comment negative comments kuhusu Malaika tafadhali. Hiyo ni uamuzi ambao wamefanya na ule mtu alikuwa naye kwa mahusiano, na we don't have to interfere. Sawa, God bless. Sitaki kufanya video refu na tuonane in the next one. Shalom.